Umati mkubwa wa mahujaji wa Kihindu umekusanyika nchini India na kuoga katika maji wanayoamini kuwa matakatifu leo Jumatatu katika ufunguzi wa tamasha la ibada linalofahamika kama Kumbh Mela. Waandaaji wa tamasha hilo wanatarajia watu milioni 400 kwenye kusanyiko hilo kubwa zaidi kuwahi kutokea. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Tamasha la kidini la Wahindu Kumbh Mela linalohusisha ibada ya kuoga linafanyika katika eneo inapokutana mito mitatu, Ganges, Yamuna na Saraswati. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameliita kusanyiko hilo kuwa tukio takatifu linalounganisha pamoja watu wengi katika imani, ibada na utamaduni. Naye waziri kiongozi wa jimbo la Uttar Pradesh Yogi Adityanath amewakaribisha mahujaji kwenye tamasha liloliita kuwa kubwa zaidi la kiroho na kiutamaduni. Mmoja wa washiriki katika tamasha hilo, Bati Ja, amesema kuwa
हम सब लोग नहाने के लिए आए हैं।
Tamasha la Mahakumbh linafanyika kila baada ya miaka 12 na huibua maadili ya imani na kuabudu ndani yetu. Watu wanasema kuwa kuoga katika mto Ganges kunasafisha dhambi zetu zote.
हमको मौका मिला।
Wakati wa kuanza kwa tukio hilo, watawa wa Kihindu wameonekana wakiwa wamebeba bendera kubwa za madhehebu yao, wakati matrekta yakikokota sanamu za miungu ya Kihindu na kusindikizwa na tembo. Mahujaji waliojitokeza kwa wingi wamesikika wakipiga ngoma pamoja na honi kama sehemu ya ibada yao. Waratibu wa tamasha la Kumbh Mela wanasema wingi wa watu wanaoshiriki ni sawa na idadi jumla ya raia wote wa Kanada na Marekani. Polisi nchini humo wameeleza kuwa wanaendelea kulinda doria usiku na mchana ili kuhakikisha usalama wa hali ya juu katika tukio hilo. Eneo la Prayagraj kando ya mito wanakoshiriki Wahindu katika tamasha hilo la kiibada limeonekana likiwa limefurika mahema yakiwemo ya hadhi ya juu. Licha ya hali ya hewa kuwa nyuzi joto 15, mahujaji wamesema hawakuhisi baridi wakati wakifanya ibada ya kuoga. Takriban vyoo 150,000 vimeandaliwa ili kuhudumia umati huo mkubwa wa watu, wakati kukiwa na mtandao wa majiko ya kijamii yanayoweza kuwahudumia watu wasiopungua 50,000 kwa wakati mmoja. Kulingana na serikali ya India, tamasha lililopita la Kumbh Mela lililofanyika mwaka 2019 lilihudhuriwa na watu milioni 240. Chimbuko la tamasha hilo ni utamaduni wa Kihindu kuhusu mapambano kati ya miungu na mashetani ili kupata udhibiti wa sanamu ambayo Wahindu wanaamini inawapa watu uwezo wa kuishi milele. Tamasha la Kumbh Mela pia ni fursa muhimu kwa serikali ya Kihindu ya India kujisafisha.